Bwana Yesu asifiwe. Mpenzi mtazamaji wa Niite Nami Nitakuitikia TV na msikilizaji wa Morning Star Radio, karibu katika kipindi cha leo chenye hubiri la neno kuu linalosema mwamba wa kale. Kanisa la Waadventista wa Sabato Tegeta Beach ndio wanaodhamini kipindi hiki na kiko chini ya idara ya wanawake. Mhubiri wa neno hili anaitwa Mwinjilisti Adam Nyando. Upo nami mwenyekiti wa leo, naitwa Nandi Fadhili. Kichwa cha somo cha leo kinasema ukweli kuhusu ubatizo. Kama unatamani kuyatoa maisha yako kwa Kristo kwa njia ya ubatizo, kama una maswali yoyote baada ya hubiri, kama utakuwa na huduma ya maombi, tafadhali usisite kutupigia kwa namba 0713 130 133 au 0784 66 66 93. Tuombe kwa ibada ya leo. Haleluya! Mtakatifu Baba uishiye mahali pa juu mbinguni, tunasema asante kwa kutupatia muda huu tunapojiandaa kusikiliza neno lako, ukatubariki, Roho Mtakatifu akatusaidie kuelewa yote uliyoyaleta kwa ajili yetu. Ukambariki mwinjilisti na umtumie kama chombo na watu wote wakapate kubarikiwa kupitia yeye. Tunaomba machache katika jina la Yesu Kristo, amina. Karibuni, mbarikiwe.
Msikilizaji na mtazamaji, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu sana. Leo tena ni siku ambayo Bwana ametupatia ili tuendelee kuangalia kurasa za maandiko matakatifu, tukiona upendo wake kama ambavyo umefunuliwa kupitia uvuvio wa Roho Mtakatifu. Msikilizaji na mtazamaji, tangu tulipoanza mahubiri haya mwanzoni mwa mwezi Novemba, tumeuona mkono wa Bwana. Kila kipindi kinapomalizika tunapokea messages nyingi na watu wanapiga simu, na jambo zuri ni kwamba watu wanayatoa maisha yao kwa Bwana. Kila mara tumekuwa tukiongea na marafiki ambao wanampatia Bwana maisha yao. Ikiwa nawe utahisi kupata mguso, ikiwa Roho wa Bwana atasema na moyo wako baada ya kipindi hiki, tupigie simu, namba zitasomwa, tupigie, tuandikie ujumbe, na Biblia inasema ni furaha mbinguni kwa mwenye dhambi mmoja atubuye. Karibuni sana marafiki mnaosikiliza redio na mnaoangalia kupitia Niite Nami Nitakuitikia TV. Siku ya leo tuna somo la pekee sana. Msikilizaji na mtazamaji, katika dunia ya leo kuna mkanganyiko mwingi sana kuhusiana na ubatizo. Imani ya Kikristo inakiri ya kwamba ubatizo ni jambo la lazima kwa Mkristo, lakini pamekuwa na aina nyingi za ubatizo. Na hata pengine naongea na mtu ambaye ulikwisha batizwa, lakini huna uhakika kama ubatizo uliobatizwa, je, ndio ubatizo wa Biblia? Ubatizo wa kweli ni upi? Je, kuna batizo nyingi? Namwomba Mungu siku ya leo atuongoze ili tuweze kupitia maandiko matakatifu tufahamu ubatizo wa kweli. Ubatizo wa kweli ni upi? Je, kuna batizo za aina mbalimbali? Hilo ndo somo letu mchana wa leo ambalo Bwana atakwenda kutufunulia kweli zake kupitia maandiko matakatifu. Tuanze kwa kuangalia kitabu cha Waefeso sura ya 4 na lile fungu la 5. Waefeso sura ya 4 na lile fungu la 5, maandiko matakatifu yanasema, Bwana mmoja, imani moja na ubatizo mmoja. Msikilizaji na mtazamaji, kumbe Biblia haiwatambui mabwana wawili. Katika maandiko matakatifu Bwana ni mmoja. Wako mabwana wengi, lakini mabwana wanapoandikwa kwenye Biblia utaona B yao inaanza na herufi ndogo, Bwana ile B inakuwa ndogo. Hawa ni mabwana wa kawaida. Yuko Bwana mmoja, yeye ni Bwana wa mabwana, yeye ni Alfa na Omega. Maandiko yanasema Bwana ni mmoja, hakuna mabwana wawili. Na pili, Biblia inasema imani ni moja, hakuna imani mbili, imani ni moja. Na anasema ubatizo pia ni mmoja. Kumbe kwa kupitia Waefeso 4 fungu la 5 tunapata msingi ya kwamba hakuna batizo nyingi, zaweza kuwepo nyingi, lakini Biblia inautambua ubatizo mmoja, kama ambavyo Biblia inamtambua Bwana mmoja na Biblia inatambua imani moja. Kumbe ubatizo ni mmoja, mpenzi msikilizaji na mtazamaji. Biblia inasema Kuna ubatizo wa aina moja tu na hakuna batizo za aina nyingi. Labda tujiulize sasa, nini maana ya neno ubatizo? Ubatizo, msikilizaji na mtazamaji, lina maana gani? Hili ni neno ambalo limetokana na neno la Kiyunani linaitwa baptizo. Baptizo ni neno la Kiyunani, tafsiri yake ni kutosa ama kuzamisha. Hiyo ni maana ya kawaida kabisa ya neno ubatizo. Ubatizo maana yake nini? Limetokana na neno la Kiyunani baptizo. Baptizo maana yake nini? Maana yake kutosa. Baptizo maana yake kuzamisha. Kwa muktadha wa maana tu ya kawaida, kumbe ubatizo ni kuzamisha, ubatizo ni kutosa. Sasa msikilizaji na mtazamaji, mtu hazamishwi kwa kunyunyiza maji juu yake. Huwezi ukasema umezamishwa kwenye maji kwa kunyunyiziwa maji juu ya kichwa. Kitendo cha kunyunyiza sio sawa na kuzamisha. Kwa hiyo kumbe, msikilizaji na mtazamaji, ubatizo kwa ufafanuzi wake wa asili kabisa, bila hata kuyauliza maandiko, maana ya neno ubatizo ni lazima kiwepo kitendo cha kuzamisha ndani ya maji. Hii ndiyo maana ya neno ubatizo. Twende katika imani ya kiroho. Ubatizo ni nini? Msikilizaji na mtazamaji, nisikilize kwa makini. Ubatizo Biblia inalinganisha na kuzikwa. Hiyo ndiyo tafsiri ya kiroho. Hiyo ndiyo ishara ya kwanza na ya muhimu. Angalia pamoja nami kitabu kile cha Warumi sura ya 6 na fungu la 4. Warumi sura ya 6 fungu la 4, maandiko matakatifu yanasema, basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa ajili ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kumbe msikilizaji, maandiko yanasema ubatizo ni ishara ya kufa na kufufuka pamoja na Kristo. Ubatizo maana yake nini? Ubatizo ni kuzamishwa katika maji. Paulo anasema ubatizo ni sawasawa na kuzikwa. Unazika nini? Tunazika utu wa kale katika maji, na unapoibuka toka majini umefufuka pamoja na Bwana. Ni ishara ya kwamba umeibuka ukiwa mtu mpya. Wakolosai sura ya 2 fungu la 12 anasema, Wakolosai sura ya 2 fungu la 12 anasema, mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Hii ndiyo maana ya ubatizo katika muktadha wa maandiko matakatifu. Msikilizaji na mtazamaji, ubatizo wa maji unawakilisha mtu kufa kutokana na mambo aliyokuwa akiyafanya maishani na kuanza maisha mapya akiwa Mkristo aliyejiweka wakfu kwa Mungu. Msikilizaji mpendwa, pengine ulitanga mbali ukamwacha Bwana, labda mapito yako yamekuwa ni mapito yasiyofaa. Biblia inasema tunaweza kurejea kwa Bwana kwa njia ya ubatizo, na unapobatizwa ni ishara na tangazo kwa dunia ya kwamba nimempokea Bwana, nazika mambo yangu ya zamani na ninaanza upya pamoja na Bwana. Msikilizaji na mtazamaji, ubatizo wa maji mengi humaanishwa kuzikwa pamoja na Kristo. Kitendo cha kuzamishwa ndani ya maji na kutoka huashiria kufufuka pamoja naye pale tunapotoka ndani ya maji. Tangu mwanzo wa vipindi hivi, msikilizaji na mtazamaji, tumekuwa tukizisema habari za Yesu ambaye anawapatia watu mianzo mipya. Wale ambao watakuwepo mbinguni waliwahi kuwa na dhambi kama wewe na mimi, lakini walimpatia Bwana dhambi zao, na Bwana ni Bwana anayetupatia nafasi ya pili. Walipokuja kwa Bwana, Bwana aliwasafisha, na anapowasafisha, maandiko yanasema inakuwa ni kana kwamba hawajawahi kutenda dhambi. Na wanapomrejea Bwana, wanamrejea kwa njia ya ubatizo. Anapobatizwa anazika utu wa kale, na anapofufuka Bwana anampatia mianzo mipya. Msikilizaji na mtazamaji, hata wewe Bwana anaweza kukupatia mianzo mipya. Ndiyo umegalagala katika dhambi, ndiyo maisha yako yameharibika, labda hata jina lako halifai mtaani kwako, Labda watu wakikuona wanakukimbia. Na habari njema kwako msikilizaji na mtazamaji ni kwamba yuko Yesu. Yeye ni bingwa wa kuwasafisha wadhambi. Yeye ni bingwa wa kuwapatia wadhambi mianzo mipya. Ubatizo ni ishara ya kwamba utu wa kale umezikwa, na mtu anapoibuka toka majini anakuwa kiumbe kipya. Na msikilizaji, tumesema tarehe 3 Disemba patakuwa na ubatizo mkubwa. Watu waliompatia Bwana maisha yao watamkiri Bwana hadharani na Bwana atawapatia mianzo mipya. Na unajua msikilizaji, unapompatia Bwana maisha yako na anakupatia mianzo mipya, Biblia inasema, sikiliza, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Bwana anasahau maisha yako ya zamani na anakupatia mianzo mipya. Watu kwa makumi wamempatia Bwana maisha yao, na tarehe 3 Disemba wataingia katika maji, watazika utu wao wa kale na Bwana atawapatia utu mpya, kwa sababu yeye ni Mungu anayetupatia nafasi ya pili. Ubatizo maana yake kuzika utu wa kale. Ishara ya pili ya ubatizo ni kusafishwa dhambi. Soma nami kitabu cha Matendo sura ya 2 na fungu la 38. Matendo ya Mitume sura ya 2 fungu la 38, Biblia inasema, Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Hiyo pia inapatikana kwenye Matendo sura ya 2 fungu la 38. Anasema tubuni mkabatizwe. Biblia inasema kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Msikilizaji na mtazamaji, Bwana anatamani akupatie mianzo mipya, na mianzo mipya inapatikana kupitia kumkiri Bwana. Unamkiri Bwana namna gani? Unamkiri Bwana kupitia ubatizo wa maji mengi, ubatizo wa Biblia. Swali pengine utajiuliza msikilizaji ni kwamba je, ubatizo unasafisha dhambi? Kwamba je, nikitaka kusafishwa dhambi nikazamishwe na kuibuka nitakuwa nimesafishwa dhambi zangu? Jibu ni hapana. Ubatizo hausafishi dhambi. Biblia inafundisha kwamba hiyo ni ishara ya kutubu na kurejea. Inayosafisha dhambi zetu ni damu ya Yesu. Lakini unapobatizwa unaonesha ishara ya kwamba umemkiri Bwana na kuikubali damu ya Yesu. Damu ya Yesu iliyomwagika msalabani ndiyo pekee inayoleta ondoleo la dhambi. Lakini unapobatizwa ni ishara ya kwamba umeikubali damu ya Yesu. Unasema damu ya Yesu ikuoshe, unasema damu ya Yesu ikupatie maisha mapya. Kwa hiyo ubatizo haumtakasi mdhambi. Kinachomtakasa mdhambi ni damu ya Yesu. Lakini kitendo cha kukiri na kubatizwa ni ishara ya kwamba unakubali kafara ya Yesu pale msalabani. Ni ishara ya kwamba unasema Bwana, mimi ni mtoto wako. Ni ishara ya kwamba unasema Bwana, nipatie mianzo mipya. Damu ya Yesu ndiyo ambayo inatakasa dhambi zetu. Yohana wa kwanza sura ya 1 na fungu la 7, Biblia inasema, bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote. Msikilizaji, damu ya Yesu inatusafisha. Hata hivyo, ili mtu anufaike kutokana na dhabihu ya Yesu, anapaswa kumwamini Yesu, abadili njia yake ya maisha ili aishi kwa kupatana na mafundisho ya Yesu, kisha abatizwe. Hivyo ndivyo ambavyo maandiko matakatifu yanasema. Msikilizaji, pengine unajiuliza sasa, hatua muhimu kufikia ubatizo ni zipi? Je, kuna hatua gani muhimu? Msikilizaji, Marko sura ya 16 na fungu la 16 anasema, aaminie na kubatizwa ataokoka. Aaminie na kubatizwa ataokoka. Kumbe msikilizaji, ubatizo unatanguliwa na jambo moja la muhimu. Jambo gani hilo? Kuamini. Ikiwa unasikia habari za Bwana, ikiwa Yesu anasema na moyo wako na unaamini, baada ya kuamini, kinachofuata Ni kubatizwa. Anasema aaminie na kubatizwa ataokoka. Je, msikilizaji na mtazamaji, unatamani kuokolewa na Bwana siku ajapo mara ya pili? Je, unaamini ya kwamba Bwana ndiye Mwokozi wa maisha yako? Je, unaamini ya kwamba Kristo atarudi tena? Je, unaamini ya kwamba Bwana ndiye anayeongoza yote? Je, unaamini ya kwamba Kristo atakuja kuwapatia watoto wake maisha yasiyokoma, maisha ya milele? Ikiwa unaamini, imekupaswa kubatizwa. Anasema aaminie na kubatizwa ataokoka. Mambo ya kuzingatia katika ubatizo wa kweli haya yafuatayo. Msikilizaji na mtazamaji, ubatizo wa kweli unapaswa kutanguliwa na mambo makubwa matatu. Pamoja na kuamini, unapaswa kufanya toba na pia unapaswa kuungama. Unapaswa kufanya toba na pia unapaswa kuungama. Msikilizaji na mtazamaji, kuna watu wengi wanachanganya dhana ya toba. Toba maana yake nini? Toba ni kwamba ulikuwa unatenda maovu na leo umegundua ya kwamba uliokuwa unayatenda ni maovu. Unakuja kwa Bwana, unasema Bwana nisamehe. Hapo bado hujafanya toba, hapo umeungama, hapo umekiri dhambi zako. Unasema Bwana, nilikuwa situnzi amri yako, nisamehe. Hapo umefanya kukiri dhambi yako. Toba maana yake ni kuacha dhambi ile. Ikiwa utaendelea kutenda dhambi ile na kila mara unaanguka, unakuja unasema Bwana nisamehe, kesho tena unafanya, unakuja unasema Bwana nisamehe, hujafanya toba ya dhambi hiyo. Toba tafsiri yake ni kukubali na kuacha. Ili ubatizwe ni lazima kwanza uamini, na unapoamini unapaswa kukiri. Unasema Bwana, ni kweli nilikuwa situnzi Sabato, Bwana nisamehe, na unaanza kuitunza Sabato. Hiyo ndiyo toba ya kweli. Ulikuwa mlevi, unasema Bwana, nimegundua ya kwamba ulevi ni dhambi, nisamehe Mungu wangu, na unamwambia Bwana nisaidie niachane na pombe. Hapo umefanya toba. Ikiwa unaendelea kutenda jambo lile lile leo, kesho na kesho kutwa, hujatubia dhambi hiyo. Na hatari yake ni kwamba Biblia inasema Roho wa Bwana huondoka polepole kwa yule ambaye anamkufuru. Roho anakukumbusha kila mara, Roho anakushuhudia ya kwamba jambo unalolifanya ni dhambi. Roho wa Bwana anakushuhudia, Roho wa Bwana anakushuhudia, lakini kila mara umeendelea kumkufuru, umeendelea kukataa sauti yake ya upole. Ile sauti itasikika kwako, itaendelea kusema nawe, itaendelea kusema nawe, itaendelea kusema nawe, na hatimaye polepole Roho wa Bwana ataondoka katika maisha yako. Dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu ni kutofanya toba. Hakuna dhambi iliyotubiwa Bwana asiisamehe. Biblia inasema dhambi isiyosameheka ni dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Kumkufuru Roho Mtakatifu maana yake nini? Maana yake kutofanya toba. Roho anasema nawe kila mara, Roho anasema nawe kila mara, lakini umeshikilia dhambi hiyo, umeendelea kuwa nayo, umeendelea kuwa nayo. Msikilizaji, mwisho wa dhambi ni mauti, na mwovu atayaleta mauti ikiwa utaendelea kung'ang'ania dhambi. Kwa hivyo ubatizo, kwanza unakubali, pili unaungama, unakiri na unafanya toba. Biblia inasema aaminie na kubatizwa ataokoka. Naye kwenye fungu la Mathayo 3 fungu la 6 anasema naye akawabatiza katika mto Yordan huku wakiziungama dhambi zao. Msikilizaji, angalia Matendo 2:38 anasema tubuni, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo. Hii ndiyo injili ambayo mitume wamehubiri siku zote. Anasema tubuni mkabatizwe mkaziungame dhambi zenu. Msikilizaji, hata nasi watu wa kanisa la Adventista wa Sabato Tegeta, Bwana ametutuma tukutangazie, fanya toba. Dunia inapita pamoja na mambo yake. Tumeona vipindi vilivyopita ya kwamba saa itafika, mlango wa rehema utafungwa na hatutakuwa tena na nafasi ya kufanya toba. Wakati huu Kristo ni kuhani wetu mkuu. Alipotoka hapa duniani akapaa kwenda mbinguni mwaka 1844, Kristo aliingia patakatifu patakatifu mbinguni. Yeye ni mwombezi wetu, anatuombea kwa Baba. Leo nikianguka dhambini, napiga magoti, nasema Bwana nisamehe, ninaye mwombezi. Kristo anamwambia baba yake, huyu ni mwanangu, nilikufa kwa ajili yake. Anamwambia Baba, damu yangu ilimwagika msalabani ili aweze kuokolewa. Tunaye mwombezi. Lakini msikilizaji, unabii unaonesha Kristo yuko karibu sana kutoka patakatifu pa patakatifu mbinguni, na Kristo anapotoka pale hatutakuwa tena na mwombezi. Ndio maandiko yanasema mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, mtakatifu na aendelee kuwa mtakatifu. Mlango wa rehema pia hufungwa mtu maisha yake yanapofika mwisho. Hakuna ajuaye salio la siku zake. Kristo ametutuma tukutangazie ya kwamba tubu dhambi zako, yuko mwombezi atakusamehe. Na baada ya kufanya toba, maandiko yanasema ikiwa bado hujabatizwa, ubatizo ni hatua muhimu sana kwa maisha ya Mkristo. Msikilizaji na mtazamaji, tunapotubu dhambi zetu baada ya kumwamini Kristo, maana yake tunakubali kufa pamoja naye, kwani tunasulubisha utu wetu wa kale wa dhambi. Huo utu wa kale unasulubishwa msalabani hadi kifo cha mateso na maumivu ya msalaba. Msikilizaji na mtazamaji, tabia zetu na mienendo yetu mibaya inagongomelewa misumari pale msalabani. Kristo anatupatia mianzo mipya. Naomba nikujulishe msikilizaji na mtazamaji ya kwamba mtu aliyefanya toba ya kweli kwa habari ya dhambi ni mfu kwa maisha ya dhambi. Ikiwa utafanya toba ya kweli, maandiko yanasema dhambi zako zimesahaulika na Bwana anakupatia mianzo mipya. Kuna mwingine anasema mimi tayari nilibatizwa. Swali kwako siku ya leo ni kwamba ulibatizwa ubatizo wa namna gani? Biblia inasema kila aaminie na kubatizwa ataokoka. Labda ulibatizwa ukiwa mtoto mdogo. Mtoto mdogo hawezi kuamini. Je, ulipokuwa mtoto mdogo ulifahamu Sabato ni nini? Yesu alipoletewa watoto wadogo hakuwabatiza. Maandiko yanasema aliwakumbatia, akawabariki, akawawekea mikono. Yesu hakubatiza watoto. Na pengine msikilizaji, ulibatizwa ubatizo wa kunyunyiza maji juu kichwani. Kwa mujibu wa maandiko matakatifu, huo nao si ubatizo. Neno la Bwana halibadiliki. Wanadamu walipokaa wakajaribu kumodify ya kwamba watu wengine ni waheshima, unamchukuaje kumtumbukiza katika maji? Msikilizaji na mtazamaji, nikwambie alilosema Bwana tunapaswa kulitii na kulifuata kama ambavyo limeandikwa. Maandiko yanasema Yesu mwenyewe, Yesu ambaye ni Bwana wa mabwana, alionekana akishuka Yordani. Yohana Mbatizaji anabatiza watu, anafika pale katika mto Yordan, Yesu anataka abatizwe. Yohana alitaka kukataa kumbatiza, lakini Kristo alibatizwa ubatizo wa maji mengi. Msikilizaji na mtazamaji, umebatizwa ubatizo wa namna gani? Je, Roho wa Bwana anakushuhudia moyoni mwako ya kwamba unahitaji kufanya toba? Je, kuna eneo fulani fulani la maisha yako ambalo ulirudi nyuma? Labda hata ni Mwadventista Msabato, labda wewe ni Mkristo, lakini kuna eneo la maisha ambalo ulirudi nyuma. Kristo anataka ufanye toba, na ukifanya toba atakupatia mianzo mipya. Na anasema pamoja na kufanya toba, anataka urejee kwa ajili ya ubatizo. Tarehe 3 mwezi Disemba patakuwa na ubatizo mkubwa katika kanisa la Waadventista wa Sabato Tegeta Beach na mahali mbalimbali Tanzania, na hata kama unaangalia ukiwa nje ya Tanzania, tutafanya utaratibu ili pia uweze kumpokea Bwana kwa njia ya ubatizo. Biblia inasema leo mkiisikia sauti yangu, msiifanye migumu mioyo yenu. Aliyesema nawe sio mimi, Roho wa Bwana amesema nawe. Anataka uyatoe maisha yako kwake. Utabishana na Roho Mtakatifu mpaka lini? Mwisho wa dhambi ni mauti, na afichaye dhambi hatimaye utakuja kuumbuka. Hatimaye shetani atakuaibisha. Shetani hana urafiki na mwanadamu. Inaweza onekana kuwa ni tamu leo, shetani anakupepea uendelee kuitenda. Saa itafika shetani atakudhalilisha.
Dawa ya dhambi ni kutubu, dawa ya dhambi ni kuiacha. Na kutia moyo mpendwa, mahali popote ulipo, Bwana anataka umrejee, bado hujachelewa. Yesu anakuita siku ya leo, yuko mbinguni, yuko patakatifu pa patakatifu, anatamani urejee kwake. Yeye ni mpatanishi wako na Baba. Yesu anataka umpatie maisha yako. Baada ya hapa namba zitasomwa. Ikiwa unahisi Roho anasema na moyo wako, tupigie simu, tuandikie ujumbe, tutakuongoza. Tarehe 3 Disemba watu kwa makumi watakuwa wakibatizwa. Roho wa Bwana ikiwa anasema nawe, usibishane na sauti hiyo, anataka kukukomboa. Baba mwema, asante kwa sababu ya neno lako. Wewe ni Mungu unayetupenda. Tumejifunza kuhusiana na ubatizo wa kweli. Mungu, kila palipo na ukweli, shetani ameleta vya bandia. Na hata leo mamilioni ya watu duniani wanadhani wamebatizwa, lakini kumbe ni ubatizo bandia. Yesu, tusaidie kuelewa ukweli wa maandiko matakatifu. Najua kuna msikilizaji na mtazamaji mahali fulani anayetaka kukupatia maisha yake kwa njia ya ubatizo wa kweli, ubatizo wa Biblia. Bwana, sema na moyo wake, muongoze hatua kwa hatua, ili hatimaye akupatie maisha yake. Na Bwana, mpatie mianzo mipya. Tunapongoja ubatizo tarehe 3 Disemba, Bwana, kila aliye na nia ya kubatizwa, mbatize kwa Roho wako tangu sasa. Asante kwa sababu umesikia, na asante kwa sababu utaendelea kuwa pamoja nasi, kwani tumeomba kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Amen.
Tunashukuru kwa kuwa pamoja nasi katika kipindi cha leo. Tunatumaini kwamba mmebarikiwa sana. Kwa hiyo kama unatamani kuyatoa maisha yako kwa Kristo kwa njia ya ubatizo, kama una maswali, kama utakuwa na huduma ya maombi, tafadhali unaweza kutupigia kwa namba 0713 130 133 au 0785 66 65 93. Karibuni sana, niwatakie mchana mwema.